Napenda kuongea, mimi napenda misisitizo. Maradhi haya hatarishi, dawa yake ni kujikinga, kujihadhari.
Na ugonjwa wa corona.
Point. Una akili kama babu yako wewe. Ugonjwa wa corona ni mbaya. Haya anayosema mwenzio yuko sahihi. Jiepusheni na mikusanyiko. Mlichoambiwa shuleni kiko sawa. Sawa jukuu zangu? Sikilize mwenzio. Mwelewa. Una akili kama babu. Haya, babu yuko wapi? Ah, kaenda shamba eh. Haya, utamwambia mwenyekiti nilipita eh? Sawa? Haya. Sikilizane.
Wewe unasemaje?
Hivi bwana Ndoka, wewe una matatizo gani?
Kuhusu nini? Wale upumbavu wenu mlianzisha hapa mlioweka pale?
Watu wote kwenye kikao tumeanzia mwanzo mpaka mwisho wa kikao. Na vile vile wewe ndio umekuwa wa kwanza kufika kwenye kikao na umekuwa wa kwanza vile vile kutoka. Kwa sababu gani?
Ah, hilo wewe alikuhusu, hilo wewe alikuhusu. Mimi nini? Kama matatizo kuhusu mimi kuondoka katika kikao, mimi sitaki kikao cha hapa chochote, sitaki kikao. Mimi siwezi kukaa kwenye kikao kile. Mimi nitaonekana mpumbavu kwa sababu mtu yoyote akishakuwa mwili wake umemzidi, basi huyo atakuwa na mapungufu ya akili.
Kwamba
Na mimi yule unavyomuona mwenyekiti wenu, mimi hawezi kuniongoza kwanza. Nakaa hapa kijijini kwa sababu tu basi. Lakini hawezi kuniongoza kwa sababu mimi naona yule ana mapungufu, yule akili hana.
mimi ndo mwenyekiti wako wa kitongoji, sawa? Na nataka nikuulize jambo. Hivi wewe familia huna?
Kwanza wewe sio mwenyekiti wangu kitongoji. Mimi mwenyekiti wangu kitongoji namfahamu.
Nani?
Mwenyekiti wangu kitongoji ni halmashauri yangu ya kichwa.